Zote ni jamu na zote ni jamu mukasar. Kule kwenye elimu yenu isiyohitaji huku mnaita plural. Sio mzembe sana pia kipande hicho. Ndugu zangu, tuko na kiongozi wetu hapa. Ni wakati sasa tutumie vizuri akili zetu katika maisha. Tusivutwe na mihemko ya kimakundi. Mimi Shafi, mimi Hambali, mimi siyo Ansari Sunna, mimi Salafi, mimi Hizbu Tahariri, mimi Firqatu Takfiri, mimi sijui. Tusivutwe huko. Kaa chini Darwesh, kaa chini. Kaa hapo hapo kwanza, utakuja kaa hapo hapo. Sasa hivi zamu yangu. Nabinjuka nikae chini. Mfano wa rafiki yangu fullback ya Bandari ligi kuu, kwa wale ambao wamekuja jana, lakini pia alikuwa anacheza center half, Faru Dume Ramadhani Masongera Gondola, mfano wake ni mtu mzima kwa umri wake. Jamani, vijana mfano ule na wengine kwa hapa eneo hili na jirani, ni muda wa kubadilika. Yale maisha tuliyokuwa tunaishi wakati wa upinzani kati ya Faru na Kagera Ranger, yale sasa yabadilike. Sasa ni watu wazima. Wazee wa Kindengereko wana methali yao, wanasema mamba akizeeka sumu humwachia mwanawe. Si wakati tena ninyi kuhangaika na ujana usiokuwa na maana. Rudini kwa Mungu, busara zitumike, ili mradi vijana wenu, watoto wenu, wajukuu zenu, wakwa zenu wasome kutoka kwenu. Si muda tena wa kuzeeka na usela. Badilika. Ukizeeka na usela ni hatari. Niliwaambia mahala na hapa narudia. Waswahili wanasema usitafute busara kwa kila mzee, hata msela naye anazeeka. Unaweza ukamuona mzee umepeleka jambo upate busara, anakupokea na tusi. Wewe umedhani mzee tu, kumbe huyu ndio msela wa zamani anatwalii. Sasa ili mzee wewe uje kuwa ni mzee mfano, badilika mapema. Kaka zangu, ndugu zangu, rafiki zangu, tubadilikeni, tuitumikie nchi yetu, tuutumikie mtaa wetu, tuitumikie jamii yetu, sisi tuwe mfano. Tushavuka tena miaka 40 ya kupewa utume, una 50, una 50 na 60 huko, bado unaendelea kuvaa suruali mlegezo ili iweje? Bado na wewe unavaa kikuku ili iweje? Bado na wewe unavaa irini ili iweje? Wewe sasa uwe mfano. Niwaombe vijana wenzangu ambao vijana wastaafu, maanake ukishafika miaka 50 nawe ni kijana mstaafu. Hata CCM miaka 50 ukubaliwi kupewa kadi ya vijana. Lakini kuna wengine hawajafika miaka hata 40, lakini Mungu amewatunukia umbile zuri, anaonekana mtu mzima. Basi kaa hivyo hivyo, usije ukakaa mbele za watu wanakuamini we mtu mzima, alafu baadaye likitokea jambo ukiropoka, sasa kumbe huyu mwengu eh. Yaani nafika mahala mnakaa kuna mtu mnamwamini kabisa huyu mtu wa maana, anzisheni mada, mtamgundua kwamba bwana hili kumbe box. Wakainin tara min samitin laka mujibin ziyadatuhu au naqsuhu fi takallumi wa mahma takun inda mri'in min khaliqa wa in khalaha takhfa ala an-nasi tu'lami lisanu al-fata nisfun wa nisfun fuaduhu fama baqiya illa suratu al-lahmi wad-dami. Mara nyingi sana waweza ukamuona mtu mkimya akakuvutia. Sasa kuzidi kumpenda ama kumchukia, mwanzishie mada pale atakaposema ziyadatuhu au naqsuhu fi takallumi. Lakini lisanu lfata nisfun, ulimi wa mtu ndio nusu mtu, wa nisfun fuaduhu, nusu iliyobaki ni moyo wake. Fama baqiya illa suratu lahmi wadami, hakuna kingine kilichosalia ni minyama na damu. Mwanadamu ni Viwili, ulimi na moyo. Tubadilikeni, tuwe na hekima, tulee jamii zetu, watoto zetu, wakwe zetu. Na akina mama, tulieni, tumieni busara, kaeni na ndoa zenu. Wanaume wenyewe sasa hivi wengi shida, na maana mnaona sasa hivi wanaume wanaanza kidogo kidogo kuchukua majukumu yenu. Leo nimepigiwa simu na redio moja, che, kuna malalamiko sasa hivi wanamume wananuna sana. Yaani ile swala kununa nuna wanawake, sasa hivi wanaume nao washaanza kununa nuna. Wallahi leo wamenirusha live asubuhi, wanamume wananuna nuna. Che, unashauri nini kwenye jamii? Sasa ikishafikia mwanamume ndio kiongozi, arrijalu qawwamuna ala nisa, ndio kashanuna, hiyo nyumba inaenda wapi? Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.